Si kafa huyu? Eh? Kafa huyu.
Mwanangu hajafa, mwanangu hajafa.
Huyu amesha kufa. Huyu kafa hivi, sikiliza. Kutakuwa na ubwabwa kweli msibani? Eh? Ubwabwa huko takuja na pilipili na kijiko na ndizi. Unasikia? Alafu kafa bado mdogo. Angeolewa huyu, eti angeolewa.
Toka hapo usiniongelee tumbo wako, sitaka nikakuumiza bure ukanipa mimi kesi.
Bwana ushukuru nimekusaidia japo.
Mwanangu amka baba, amka, amka.
Ila huyu amekufa.
Heshima yako mkuu.
Heshima yako mkuu.
Mkuu, mbona kikao cha ghafla? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Tatizo yenyewe ni kubwa sana. Irene, kazi niliyokupa umeifanikisha?
Ndiyo mkuu, kazi nimemaliza, lakini kuna changamoto moja.
Changamoto gani hiyo?
Kuna ushahidi.
Ushahidi?
Ndiyo mkuu, kuna katoto kila njia ninayopita kananifuatilia.
Kinywele, tangu nikupe kazi ya kuniletea kafara hujaonekana. Umeonekana leo.
Mkuu, nipato na dharura, ila kazi yako ntakamilisha.
Huo ni uzembe juu ya uzembe. Tuachana na hilo. Lile vazi lenye nguvu limepatikana.
Limepatikana? Upande gani huo mkuu?
Limepatikana kwenye mtaa wa huko bondeni. Kuna kijana mmoja anaitwa Tesa, huyo ndo analimiliki.
Nimekumbuka mkuu. Kuna siku nilienda bondeni, nilimkuta mkaka. Yule mkaka nilimuhisi ana nguvu.
Sasa basi, nahitaji mniletee, sitaki uzembe tena.
Ndiyo.
Mnaweza mkaondoka.
Moja.
Rafa, mbona kijijini kwetu kumekuwa sana ukame? Kulikoni? Misiba kila siku, mbona mimi sielewi?
Na mimi mwenyewe nashangaa. Yaani leo anakufa huyu, kesho yule. Huyu leo huyu, kesho yule. Nashindwa kuelewa.
Kwa tatizo gani hapo katikati? Mbona sielewi sana?
Ni kulewa tu. Kulewa tu. Unalewa, unalewa.
Ya halafu ndio kuna wengine wanaua watu wanapeleka kafara. Alafu Jose, mimi nikuulize. Hapa kijijini kwetu na vijana ni wazembe sana. Yaani msiba unatokea hawafiki msibani, hata kuchimba kaburi hawachimbi.
Kwa nini sasa? Ujiulize hapo kwa nini hapo katikati kwa dosari gani?
Najua. Wewe
Ah, huyu amelewa.
nani kalewa?
Ona.
Mimi nimelewa. Nimeelewa. Sikilizeni vijana, bado mwende msibani.
Msibani
Msibani?
Eh, msibani
wapi?
kwa mama nani huyu? Pombe hizi na hii kwa mama Johnson.
Mama Johnson.
Mama Johnson mimi nimemsaidia, angekufa ila amekufa. Johnson kafa.
Johnson amefariki.
Johnson, fanyeni haraka mwende msibani. Mbwa nyinyi, umesikia? Nyinyi ni mbwa. Mimi
Haya, nenda.
We We uwa Wasukuma eti wasukuma ng'ombe wewe, ng'ombe tena ng'ombe wa maziwa.
Nenda. Tembea uende mzee.
Maziwa mwache mambo kuni nyinyi ng'ombe. Mwambia.
Hivi unajua kuna mambo ambayo sielewi kwenye huu mtaa wetu. Ni kwa nini siku za watu zimekuwa chache hivi? Yaani Johnson amefariki. Yaani hata siamini. Yaani katoto ka watu kalivyo kapole. Nashangaa jana alikuwa mzima na napishana naye anaenda shuleni ananiomba mia. Alafu nashangaa ghafla ghafla tu hivi nakutana na taarifa ya msiba. Ila mimi nahisi kuna kitu.
Mimi mwenyewe hapo nilipo sielewi.
Sema nini? Ushirikina umezidi sana kwenye mtaa wetu. Ndio maana kwa sababu wanamuitaga Makora.
Vipi, mbona sikuelewi? Mbona shtuka?
Wewe kijana, sisha kuambia kwamba ukome kunifuatilia. Na kutaja jina langu ovyo ovyo, la sivyo nitakupoteza.
Bangi zingine bana itakuwa zimemharibu. Yaani ile ngoja nikafanye kazi.
Nenda.